Mtazamaji wa Jambo TV, tumefika hapa katika mtaa wa Simanjiro uliopo hapa Sombetini jijini Arusha kufuatilia kwa kina kuhusiana na tukio la kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Bakari Halifa ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Sombetini, ambapo inaelezwa kwamba usiku wa kuamkia Agosti 24 hiyo jana alipigwa risasi tatu za mguu na Abdulaziz Abubakari Chende almaarufu kama Dogo Janja ambaye ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava, lakini pia ni mgombea wa udiwani kata Ngarenaro kupitia CCM. Tumefika hapa na tumezungumza na dada wa Bakari Halifa, ametueleza kuhusiana na tukio zima, lakini pia tumezungumza na ndugu pamoja pia na majirani ambao wametusimulia tukio zima. Kumbuka kuwa mapema hii leo kupitia mitandao rasmi ya Jeshi la Polisi Tanzania ilitoa taarifa kuhusiana na tukio hilo, ambapo Jeshi la Polisi mkoani Arusha limeeleza linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio la mtu mmoja aitwaye Bakari Halifa Daudi mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Sombetini jijini Arusha kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mguuni, ambapo uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hilo lilitokea tarehe 23 mwezi wa 8 2025 muda wa saa 5:30 usiku katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha, wakati Abdulaziz Abubakari mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Levolosi jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari kudai kutaka kuvamiwa na Bakari Halifa akiwa na mwenzake kwa kutumia silaha ya jadi, hali iliyopelekea Abdulaziz kutumia silaha aliyokuwa nayo. Aidha, taarifa hiyo ya jeshi la polisi imeeleza watu wawili wanashikiliwa kuhusiana na tukio hili huku uchunguzi ukiwa unaendelea. Hiyo ni taarifa ya jeshi la polisi hapa mkoani Arusha. Hata hivyo, Jambo TV tuko hapa katika eneo la tukio tukiendelea kufuatilia kwa kina kuhusiana na tukio hilo. Langu jina ni Baraka Lucas.
Hapa ndo mtaani kwetu sasa, ndo tukio lilipofanyika. Japo sikuwa nje ya tukio, lakini kwa mazingira tu. Nilipotoka pale kwangu na hapa sio mbali. Kama nyie mnajua kusoma kilomita, maana mimi siwezi kuelewa kilomita ni nini. Si kutoka hapo na hapa sio mbali. Kwa hiyo inavyosemekana sasa ndo tukio lilifanyika hapa.
Jina naitwa Zaidatu Daudi Ramadhani. Mimi ndo dada wa waliokuwa wamezurika wadogo zangu.
Anaitwa nani vizuri?
Anaitwa Bakari Halifa. Pamoja na alikuwa yuko na Lau ambaye ni mdogo wangu pia.
Tueleze tukio lilivyokuwa.
Wadogo zangu mimi huwaga hapa kwangu kwanza hatunaga ni hawanaga muda kusema labda wanaondoka. Yaani kwa sababu ni karibu hapa na hapa, wanaweza kukaa mpaka saa 5 saa 6 wakaondoka. Maana hata nyinyi mmeona umbali wa nyumbani kwa babu na hapa. Na pia waga lazima wanakuja hapa kwa sababu ni simu ambayo wanakuja kula na kwa babu wao kulala. Kwa siku ile wadogo zangu walikuja, ambaye walikuja wote wawili. Mimi niko na mboga ninayo kwenye friji ambayo nyama nilitaka nikate, ilikuwa imeganda. Na sina kisu kikali ambacho sema nitakata. Nikamwambia akanichukulie kisu. Yule mwingine alikuwepo hapa nyumbani yule Lau. Akatoka na yeye kwenda kumfuata. Baada tuliona kama amechelewa kurudi, nikamwambia akamfuate Bakari. Alipomfuata kati mdogo wangu anakuja, anasema aliwakuta Donjana anaigiza gari, kwamba walimuona kati anapita. Kati nimekaa ndani mimi, kati wameenda sasa, nikasikia risasi zimelia tatu. Nikampigia, nikamwambia mume wangu astopishe movie. Tulikuwa tunaangalia movie. Nikamwambia nimesikia makelele nje. Lakini nikaa kidogo nikasikilizia, nikaona kama kimya, akaendelea kuangalia movie, lakini mimi kwa muda huo roho yangu ilikuwa imeshakuwa nzito. Yaani nimekaa kitandani lakini nilikuwa nawaza kwamba labda mdogo wangu amekutana na vibaka, amepigwa risasi, nitamkuta labda yuko chini amefariki. Nikawa ni sina amani kabisa, amani imepotea. Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye anakaa hapo nyumbani. Nikampigia mamangu mdogo ya kwanza, ya pili, ya tatu napiga, anakuja anaita huko nje. Chale, Chale. Njoo kamsaidie babu huku Bakari amepigwa risasi na dogo Janja. Mimi alivyoniambia vile nikaruka kitandani nikashuka chini nikatoka nje. Nikaanza kulia nikasema mimi nilijua tu. Ila mimi kwa mawazo yangu nilijua kama dogo Janja labda amevamiwa kwa sababu dogo zangu alikuwa anapita, labda zile risasi zilikuwa zinapigwa kwa labda kumzuru dogo Janja na yeye ndio zikawa zuru. Alivyosema amepigwa na dogo Janja. Sasa tulivyotoka kukimbia kwenda kule, nikambeba mtoto nikakimbia naye kutoka nje. Kufika kule nikakuta ile anachuruzika damu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akasema kwamba dogo Janja akampiga Bakari risasi, anasema eti ni vibaka. Nikamwambia vibaka kivipi? Dogo Janja yuko wapi? Akasema ameondoka na gari lake. Yule mdogo wangu alikuwa ni kama niseme alikuwa amechanganyikiwa, maana ameumia, lakini yeye anasema mimi nimesikia tu kama ganzi, kama baruti. Tu tukamtafutia Lau, namuuliza Lau yuko wapi? Akasema Lau amekimbia. Nikamwambia sasa, akasema Lau hajui sababu zile risasi zilipopigwa tatu hajui kama imempata hata na yeye. Kwa hiyo sisi tukawa tunamwazia Lau aliokimbia, bora hata yeye yupo. Haya.
Tukaambia chukua yule mwanajeshi hapo, akatoa ufunguo, akapewa gari, wakampeleka yule hospitali kwamba aende polisi akachukue PF3 aende akatibiwe. Sisi wengine wakabaki nyumbani wakawa wanamtafuta yule lau. Wamemtafuta mpaka mida ya saa 8 hivi kasoro wakampata kweli. Alikuwa ameenda kwa kakao mmoja huko kule chini, ndo wakampatia huko. Kakao alivyoulizwa akasema mimi huyu amekuja hapa namuuliza kuna nini lakini haongeni. Nimeona kama amechanganyikiwa, ngamba tutaongea asubuhi. Maana alivyomwambia kwamba tumepigwa risasi Bakari amepigwa, akawa yeye hajamwamini, akaona mtu kachanganyikiwa, akamwacha kwanza akasema lala tutaongea asubuhi. Wale waliokuwa wameenda kule, nikampigia mume wangu imekuaje? Akasema tumeambiwa tuende tumepewa PF3 tukamtibu Bakari, baada ya kupata huduma tumpigie askari apate gari tukamtafuta Dogo Janja. Tukaambia sawa. Nimekakata baadaye nikabidi nimtafute tena. Akaniambia tumepigiwa simu turudi kituoni. Nikamwambia haya sawa. Baada hapo tukawa tuna mawasiliano na baada ya yule mwingine kupatikana, tukawa tunasubiri saa arudi. Shangaa amerudi yeye mwenyewe. Tukamuuliza vipi, akasema mimi nilitakiwa ni kwenda ndani, ila kwa sababu mimi nimesema naenda kazini na wakaniuliza nafanya kazi gani, nikawaambia ndio maana wameniruhusu nikaja. Nikamwambia wengine vipi, akasema wengine wameambiwa wabaki pale wako chini ya ulinzi, maana kesi iliyoandikwa kule kwamba ni vibaka. Nikamwambia vibaka vipi wakati sio vibaka? Akasema ndio kesi iliyopo kule. Ndio tukabidi tusubirie asubuhi yake ndio tukaamkia kwenda kule. Na pia yani
Labda jeshi la polisi lilifika hapa baada ya tukio kutokea na wakaja kufanya uchunguzi labda.
hapana, mimi sijaona jeshi la kwa ule usiku ambao tukio limetokea mpaka sisi tumeenda polisi mpaka tumerudi ile ya mchana. Sikuona chochote, japokuwa wanasema sijui jioni askari RPC sio alikuja, ila mimi sikumuona, ila sikujua kama kuna askari alikuja. Maana sisi mpaka tumetoka hiyo usiku, pia asubuhi tumetoka tumeenda polisi, tulipofika kule tulienda maana asubuhi wakasema turudi saa 5, huyu ambaye anahusika na hiyo kesi atakuwa amefika. Tukaja nyumbani tukarudi tena saa 5. Saa 5 tulifika pale, lakini yani hamna ule ushirikiano ambao tulionyeshwa labda kwa kulima. Tulifika pale tukaambiwa wekeni chakula hapo, abaki mmoja atakayeonja, nyinyi wengine nendeni nje. Tukaenda kule nje kusubiria, ndio hivyo babu akawa anafuatilia pale, lakini yani ushirikiano hamna ambaye labda aliuliza wala nini. Maana mimi leo tumeleta chakula wakaniuliza tuje na nani, tukamtajia basi, lakini hawakuuliza tukio lolote kama limeendelea.
Baada labda ya kufika kule sasa kituoni, nini ambacho kiliendelea? Mtuhumiwa huyo alikuwa chini ya jeshi la polisi na hali pia mdogo wako ilikuwaje?
Sikumuona, mimi sijamuona mpaka sasa hivi toka nilipomuona usiku akiwa amepata jeraha.
Mdogo wako hajamuona.
Ndio. Sikumuona kabisa.
Hukuruhusiwa kumuona.
Sikuruhusiwa, maana ni tulipofika pale walitoa chakula kinaenda kwa nani, abaki mmoja akawa amebaki babu, alivyoonja askari akachukua makontena akapeleka ndani ya chakula.
Maanake mdogo wako yupo hospitali ama polisi mpaka sasa hivi na hali yake hiyo?
Yupo polisi. Na hali yake hiyo, maana alivyotoka hospitali ndo alirudi polisi mpaka sasa hivi bado. Yaani usiona Dogo Janja niseme ni sijui ni hii wiki nyuma ndo nilianza kusikia. Tena ni huyo mdogo wangu ambaye ni lau huyo. Ndo huwaga ananiambia kabla hata akiendaga kufanya show Kilombero huko. Ananiambia Dogo Janja nasikia ipo Kilombero. Na akaja juzi akaniambia dada Dogo Janja nimemuona hapo hivi. Nikamwambia sawa, hadi shemeji yake akaya mume wangu akaniambia pia Dogo Janja nasikia anakuja kuja hapo kwa hao masista waoneka hapo gorofani. Nikamwambia sawa. Yaani ninasikia tu kwa watu, maana mimi ni mzazi sikutoka kwenda barabarani.
Wewe ni dada yake, hebu tueleze, kuna watu wanasema kwamba Dogo Janja mnamsingizia tu na hii kesi labda imetengenezwa tu, hebu
Sasa tutengeneze kesi kwamba tunataka nini kwake kwamba kwa Dogo Janja, maana sisi hatuna ukaribu naye, hatuna chochote. Inakuwaje sasa mpaka tutengeneze kesi?
imekuuma kiasi gani sasa kama ndugu wanaenda kituo cha polisi na wanashikiliwa?
Yaani mimi niuma sana, maana nimeona kwamba haitendeki sheria, haitendeki haki. Yaani kama wana sijui niseme kwamba ni wana angalia tu upande wao wao, hawaangalii kwamba wanaangalia yule ni Dogo Janja sababu ni superstar, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ndio wanaangalia kwa wao wenyewe, waangalie kwa sisi. Ila mimi mdogo wangu sio kibaka wala hajai kuwa na tabia ya wizi wala udokozi.
Kosa kama hilo tunajua lina dhamana, labda mlipatiwa dhamana.
Ndio kwa sasa hivi asubuhi wameambiwa wafuatilia, walikuwa babu na mume wangu walikuwa wanafuatilia masuala ya zamani, wametoka huko ndio wameelekea kituoni.
Ushirikiano wenu familia na jeshi la polisi ukoje mpaka sasa hivi?
Kwa kweli ni maana ni baada ya jana sisi kuzunguka sana huko, ndo jioni ile babu walibaki mpaka jioni na huyu dada yangu wakarudi nyumbani. Ile saa 3 ndo simu ilipigwa tena kwa babu anahitajika kituoni. Kwa hiyo ndo babu alivyotoka hapa saa 3 akaenda huko, walikaa sana. Maana mimi nakumbuka wamerudi saa 6 ile sijui saa 7 wamemwacha babu alibaki huko na huyu mwanajeshi na kuna huyu jirani hapo anaitwa Bakili. Ndio walikuwa wamebaki huko. Kwa hiyo mimi mpaka saa 12 asubuhi nikabidi nimpigie yule mdogo wangu ambaye yuko nyumbani. Nikamuuliza vipi huko, akasema subiri tujiandae tuende kule maana tuliacha kina babu.
Ila baadaye akaja akanipigia akaniambia babu kumbe yupo ndani amelala. Anasema kwamba waliongea usiku, wamesema kwamba wameamaliza, kwamba inatakiwa tu kwamba leo asubuhi kuna saini ya kiongozi gani inatakiwa ili asainiwe vitu kwa hiyo.